Sijawahi kuja kwenu kwa sababu mnafanya vizuri, lakini mnaanza kushuka. Kwa mimi kuwepo kwangu kwenu ni kuona kwa nini tunashuka, ili tushirikiane wote tupande pamoja, kwa sababu mafanikio yenu ni mafanikio ya kwetu. Na zaidi ya yote ninaamini ya kwamba mnao viongozi. Eneo moja wapo kubwa ambalo nataka kuliweka ni kwamba kipaji chako cha mpira ndio kinachokutambulisha na kukuthaminisha katikati ya watu. Na siku zote tafuta kuwa tofauti. Pesa inakuja, inatoka, inakuja, inatoka, lakini kipaji kama kipo watakutafuta tu. Utashangaa leo hii kuna wengine wamenunuliwa kutoka mbali wako kwenye timu yetu. Lakini wengine mtatoka hapa mtaenda kwenye timu zingine kubwa ndani ya nchi yetu, lakini na nje ya nchi yetu. Kwa sababu ya nini? Na mfano wetu ambao tumemuona Samatta amekuwa mfano mmoja mkubwa wa nidhamu alionayo inayompelekea kutengeneza utofauti kila kunapokucha. Ninaomba sana msikubali kushuka daraja. Pambaneni kuhakikisha kwamba heshima tuliyoitengeneza basi tunakwenda nayo. Angalau na mstahiki meya akiondoka pale 2020 kwamba angalau timu niliacha iko, anaporudi 2021 aombe kula akiwa na reference. Sasa mkipotea hapa katikati ni sawa na diwani aliyejenga barabara afu kaondoka kwa maji, atasema nini? Kwamba nilijenga barabara? Kumbe ahadi yenyewe ndio hiyo. Lakini juzi niliahidi usiku, jana nikashinda na hangaika kuitafuta, na ndio maana nilishindwa kuja kwenye mpira. Niliamini mtashinda. Kwa naamini kwa natafuta ahadi yangu ifanye nini? Itimie, kwamba hawa vijana wakitoka tu uwanjani. Na kwa kweli mlivyotoka wakati dakika zimebaki si 2 3, nilikuwa natafuta viongozi wenu hakuna anayempata. Lengo langu kwamba mngetoka pale nikaja kukabidhi, kuonyesha kwamba sisi wanasiasa tukiahidi tunafanya nini? Sio naahidi leo alafu unaanza kukumbushwa, unakumbushwa. Mwisho anasema basi tuambie kama hauna basi tusahau. Hiyo hapana. Kwa nimekuja na milioni 20 zenu kama sehemu ya motisha. Ile mechi ya Simba na Yanga tulifungwaje mpaka kesho kutwa sijaelewa. Yaani unajiuliza hawa watu hii nguvu kwanza wameitoa wapi? Mpaka nikatamani ya kwamba tuanze kuweka kakipimo pale pale uwanjani pale, kila mchezaji anatema mate kwanza tunacheki hii nguvu waliitoa wapi hawa jamaa. Sasa ni maswali ambayo inawezekana sio mimi peke yangu, lakini tukawa nayo wengi.
Niaba ya wachezaji wenzangu tunashukuru sana kwa hichi ambacho tukipata. Aliahidi na akatimiza. Lakini support ambayo ameitoa yeye pamoja na uongozi wa KMC, wadau wote tunashukuru kwa hichi ambacho tukipata, lakini kikubwa ilikuwa ni point 3 zilikuwa ni muhimu zaidi ya hii milioni 30. Tumepata milioni 30 na kaahidi kutakuwa kuna mazuri mengi timu ikiendelea kushinda. Basi tumtakie kila laheri na Mwenyezi Mungu ampe afya njema, na sisi tutaendelea kupambana ili kupata pointi 3 kila mchezo ili tuendelee kupata zile zawadi zake ambazo anaahidi. Na kikubwa zaidi ni mtu ambaye huwa akiahidi anatekeleza, kwa sababu miezi 6 nyuma aliahidi na mimi akatekeleza. Kwa hiyo hii inakuwa ni ahadi ya pili, na kwa kutaka kumhakikishia tu tutaendelea kuzichukua nyingi pindi utapokuwa unaahidi. Kwa hiyo uendelee kutuahidi na kutupa hamasa, na sisi tutapigana kufa na kupona kuhakikisha kila mchezo uliobaki tuweze kupata matokeo. Nashukuru.
Niaba ya Manispaa ya Kinondoni, nikiwa kama mwenyekiti wa halmashauri, natoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa sababu michezo ni afya, na hapa tuna vijana wametoka mikoa mbalimbali na hii ni ajira. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anawahamasisha kwa sababu nyinyi ni sehemu ya jamii ambayo inatakiwa iigwe kwa mfano. Kwa hiyo nyinyi mnavozidi kuperform vizuri, manake mnaleta sifa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na ndio maana wakubwa zetu hao wameturuhusu tunajenga uwanja Mwenge, na ingekuwa ni aibu kubwa na itakuwa ni aibu kubwa kwa timu kushuka daraja la kwanza wakati tunajenga uwanja wa fedha nyingi pamoja na stendi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii ni motisha kubwa na naamini wachezaji moyoni mmefurahi. Ahadi ilitolewa juzi na leo imetekelezwa. Na nyinyi najua moyoni mwenu mmemwahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba timu haitashuka Daraja. Kwa hiyo tupambane wote, viongozi pamoja na wachezaji, tushikamane, tuitoe aibu manispaa yetu, lakini tusimtie aibu Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Timu hii ni ya serikali na ina kila haja ya kuwa mfano katika timu zingine.